Tanzania ni nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki katika kuifanya elimu ya awali kuwa ya lazima kwenye sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 na katika kujumuisha elimu ya awali katika elimu ya msingi. Uandikishwaji wa watoto elimu ya awali ni kiashiria muhimu kilichoingizwa katika mpango wa kitaifa wa maendeleo ya miaka mitano kwa mwaka 2016/17, 2020/21. Kwa mujibu wa afisa elimu msingi manispaa ya Iringa ndugu Charles Mwakalila, wanafunzi 2720 wameandikishwa na kuanza darasa la awali kwa mwaka huu wa 2022. Unaitwa nani?
Mariam Macha.
Mariam Macha. Na wewe unaitwa nani? Umefurahi kuja Mariam shule leo?
Mm.
Mwongozo unaotumika ni ule ule unaotumika kwa elimu ya msingi, ni mwongozo wa elimu ya awali wa Taasisi ya Elimu Tanzania toleo la mwaka 2016. Darasa la awali ni darasa ambalo tunataraji limwandae mwanafunzi kuingia darasa la kwanza. Tunapokea watoto wa elimu ya awali wenye umri kati ya miaka 5 na 6, na hasa tunachozingatia kule mafunzo yao ni malezi, stadi zile za tatu za kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini zaidi tunawatengenezea mazingira ya kupenda kusoma. Kwa hiyo kutakuwa na michezo mingi sana. Unajua michezo ina attract watoto katika ile mitaala yao ya mafunzo, pamoja na zile stadi za KK, bado tunawa encourage sana kwamba muda mwingi wajifunze kwanza social contact, mahusiano na wenzake, wajifunze michezo, wajifunze kujitetea, lakini vile vile tunawaandaa kwa ajili ya ile social development ya nidhamu, kusalimia, usafi wa kwake mwenyewe, utunzaji wa mazingira ya shule na kutunza vifaa vyake mwenyewe. Kila shule ina elimu ya awali, na kama ina elimu awali, maana yake kila shule ilitakiwa iwe na mwalimu mmoja ambaye amehudhuria mafunzo haya ya elimu ya awali. Lakini so far kwa sasa kwa manispaa ya Iringa madarasa yote hayo 59 yana walimu, lakini professionally walimu waliosomea elimu ya awali si wote. Tuna walimu 42 ambao wana professionalism ya elimu ya awali. Mazingira naweza nikasema ni mazuri, sababu kama nilivyosema tunataka mazingira ya watoto wa elimu ya awali na darasa la kwanza yawe ni mazingira ya madarasa ambayo yanaongea. Saidiana na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali kama Tunasoma, wadau wakubwa kwenye huu mradi wa KK kwa madarasa ya awali na la kwanza na la pili. Kwa mijini changamoto naweza nikasema ya walimu si kubwa, ya vifaa si kubwa. Changamoto inayokuja kuwa kubwa ni idadi kubwa ya wanafunzi darasani.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Miriam Musa Macha na mwingine anaitwa Martha Musa Macha, ni mapacha. Pia vizuri sana watoto wangu wa kwanza kuanza shule. Nimeamua kuwaleta shule ya Ukombozi kwa sababu matokeo ni nzuri zaidi kuliko shule zingine kwa hapa karibu. Mazingira ya watoto kuweza kusomea ni mazuri, uhakika wa kupata choo cha ambacho kinajitegemea, maana watoto wakiwa wadogo wa awali kidogo kwenye masuala ya usafi na kwa changamoto kidogo. Kwa hiyo wana choo ambacho kinajitegemea tofauti na wanafunzi wengine. Hapana gharama zozote ambazo tumelipa katika shule hii. Nilipewa maelekezo ya vitu vinavyohitajika ili watoto wangu waweze kusoma hapa. Ni kama madaftari, sare zao, wazingatie kwenye usafi, kuwaleta mapema, wapate uji nyumbani, chai. Nimewaandalia kwanza breakfast, chai asubuhi, wamepata chai ya kutosha, wamekunywa, lakini pia madaftari na kila kitu, lakini nitazidi pia kuwafuatilia kila muda, kuwaleta na kuwarudisha nyumbani.
Nafasi yangu mimi katika kutoa elimu ya darasa la awali, kwanza ni kuwawezesha watoto waweze kujitambua wao kama wao, sema sisi ni wanafunzi, na waweze kusoma na kuandika. Wanajifunza mambo ya aina mbalimbali. Kwanza kujua mazingira ya shule, kuna sanaa, wanajifunza vitu vinavyochongwa, wanavijua tu, sio wao wanatengeneza, wajue tu hata namna ya kusema kwamba vitu vinavyochongwa ni vitu fulani. Wanajifunza mambo ya mazingira, kujua mazingira ya darasa na nje ya darasa. Wanajifunza namna ya kusalimiana, wao kwa wao, na wakiwa nyumbani inatakiwa wafanyaje. Pia wanajifunza kusoma sauti. Wanaanza na sauti A mpaka sauti Z. Kwenye hesabu wanajifunza namba. Muda wa vipindi unaanza saa 2 kamili. Wanakuwa kwenye uwanja wa mazoezi. Tunaweka mduara wa asubuhi, unaitwa mduara wa asubuhi. Huo mduara wa asubuhi, mwalimu na watoto tunacheza michezo ya aina mbalimbali. Baada ya hapo tunaingia darasani. Kila kipindi kina dakika 20 na wanakuwa na vipindi vitatu kwa siku. Mbinu ninayotumia ni mbinu shirikishi. Nauliza swali, watoto wananijibu. Halafu baadaye ndio natoa ufafanuzi vizuri wa kile ambacho nilikuwa nimewauliza. Kona za ujifunzaji wa darasa zipo. Zipo sehemu zinazoonyesha mambo ya afya, kuna sehemu zinaonyesha mambo ya namba, aina mbalimbali za matunda. Hizo sauti zipo zimeonyeshwa ndani ya darasa. Kuna maumbo na rangi za aina mbalimbali. Changamoto ninazokutana nazo zipo za aina mbalimbali. Wingi wa watoto darasani. Nina watoto 70 na mwalimu niko peke yangu. Inaniwia vigumu wakati wa ufundishaji. Hao watoto ni wadogo, wanatakiwa ulinzi zaidi. Pia changamoto nyingine ninazokumbana nazo ni juu ya wazazi, muda wa kuwaleta watoto. Wazazi tu wajitahidi. Wazazi wajitahidi kuandaa watoto, wawafikishe shule, wawakabidhishe kwa mtu husika anayehusika na watoto.
Darasa linaloongea zana za kufundishia ni mazingira muhimu kwa ujifunzaji wa mtoto. Hapa ni moja ya shule zinazomilikiwa na wadau wa elimu katika manispaa ya Iringa.
Shule yetu sisi tuna utaratibu ambao tunapenda mtoto awe anajitegemea, asipende sana kusaidiwa au kuangalizia jirani. Mfano ulivyosema, darasa letu sisi linao kila mtoto ana dawati ambalo limetenganishwa sehemu upande upande na upande kumetenganishwa, kwamba hawezi akaangalia jirani yake anafanya kitu gani, aweza akauliza jirani yake labda amsaidie kitu fulani, kwamba tumeweka kama kauzio pembeni kwa kila dawati. Kwa mtoto anakuwa na ile hali ya kujua kwamba anatakiwa yeye kama yeye ajitahidi, afikirie, aweze kuelewa kile anachokifanya bila kutegemea sana msaada wa jirani au mwalimu. Kwa kazi ya mwalimu ni kusaidia mtoto kuwa na hiyo hali hadi anapokuwa mkubwa. Mfano, muda wa michezo ni muda sahihi sana wa mtoto, wa mwalimu kuona mtoto gani ambaye hana ushirikiano na wenzake na kujua namna ya kumsaidia. Naweza kuongea naye au kucheza naye pamoja na wengine, naye anakuwa anaona sasa kumbe sisi ni familia.
Pamoja na mafanikio ya watoto kuandikishwa katika darasa la awali, zipo changamoto kadha wa kadha ambazo ni pamoja na upungufu wa walimu wenye ujuzi wa elimu hiyo ya awali. Wizara ya Elimu katika ripoti yake ya mwaka 2018 iliripoti upungufu wa asilimia 31.7 ya walimu wenye vigezo. Changamoto nyingine ni wingi wa watoto ukilinganisha na idadi ya walimu na madarasa yaliyopo. Licha ya changamoto hizo, tumeona jitihada kubwa inayofanywa na wadau wa elimu katika uwekezaji wa darasa hili la awali. Darasa hili tunaloliona, kona za darasa zinasaidia mtoto kuweza kujifunza hata bila mwalimu kuwepo na kuwezesha ujifunzaji wa mtoto kuwa changamshi. Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.